Na naongea nikiwa na uchungu na kusema, kabla hata mjamuondoa babangu, niondoeni kwanza mimi, kwa kuwa sioni maisha mengine yoyote bora kama nitabaki duniani babangu hayuko. Yale leo kwa naongea ndiyo ambayo nitayaongea, yale ambayo atatoa uhai wake ndiyo ambayo nitayaongea, na atatoa uhai wangu pia, kwa kuwa mimi sina mtoto, mimi sina mke, najua mtu ambaye nitakuwa natakiwa kabisa, most wanted ni mimi mwenyewe. Nami nasema iwe iwavyo, iwe iwavyo, iwe iwavyo, kwa njia yoyote apotee, kwa njia yoyote afe. Mimi nasema mbele, nasema kwa njia yoyote apotee. Nitaongea mara mbili yake. Yaani kama sasa hivi natoa klipu 2, 3, 4 kwa siku, nitatoa klipu 10 kwa siku. Nitabadilisha tu title, nitaongea, nitasoma maandiko, nitafafanua. Nasema uovu itakuwa sio fasheni. Labda mniondoe mimi kabla yeye, lakini vinginevyo nitaongea uovu utakuwa fasheni. Nitaongea hata wasiposikia watu, nitatangaza mabarabarani, nitabeba spika, nitatembea kwenye masoko, nitatangaza. Haiwezekani tuwe na nchi ambayo viongozi wanafanikisha mipango ya kuua mtoto wa mtu na wanajigamba kwamba ni mimi ndio niliyefanikisha kuua huyo mtoto ili nikupunguza spidi. Nitatangaza masokoni, nitatangaza ili tujue hatuwezi tukawa na watu kama hawa na wanabakia kwenye madaraka. Watatuua wengi, hawana uchungu na wananchi wao. Tunachaguaje watu kama hawa? Hata kama sio wao waliochaguliwa, tuliowachagua wameteuaje watu kama hawa wakae kwenye mamlaka? Watu kama hawa wanaweza wakafanikisha mipango ya kumuua sio mtu mmoja, kwa watu wengi, kwa kuwa wao hawana uchungu na wala hawana moyo wa uzalendo juu ya nchi yao. Tunawekaje watu kama hawa kwenye mamlaka? Nasema nitapiga kelele, iwe labda nitaondolewa, lakini la sivyo nitapiga kelele, nitabeba spika, nitazunguka masokoni, nitazunguka Kariakoo, feri, wapi kokote, nitazunguka kutangaza. Haiwezekani tuwe na viongozi wa serikali ambao wao wanafanikisha mipango ya kuua watu na serikali, kinachoitwa serikali kinakaa kimya. Haiwezekani. Wameua kwa kukusudia, sio kwa bahati mbaya, kwa kukusudia, kwa makusudi, kwa mipango thabiti. Haiwezekani tuwe na watu kama hao na serikali ikakaa kimya. Vinginevyo mimi mniondoe duniani, kwa kuwa Biblia inayosoma wako watu ambao ulimwengu haukustahimili kuishi nao, waliondolewa duniani kwa sababu walionekana wanaharibu hali ya hewa duniani. Ni heri niondolewe duniani, niwaache muendelee kuupiga mwingi, mimi nikiwa sipo, sio nikiweko hai. Nasema sio nikiweko hai, sio nikiweko hai. Ni wakati mwingine na saa nyingine ambayo Mungu amenipa neema nije niseme nawe. Narudia tena kusema tena na tena, niliwahi ongea kwamba hakuna kitakachokuwa kitamu duniani ikiwa Mbarikiwa au yeyote mwenye haki damu yake itamwagika kwenye nchi au ardhi hii ya Tanzania. Narudia tena kuongea maneno yale yale kwa sababu wanadamu huwa ni wakaidi na ni wagumu kusikia. Hivyo huwa wanakuwa na namna mbalimbali za jeuri na kusema hata kama umeongea, kwani we ni nani? Nyanga ratufu tu. Vyovyote vile Mungu aweza akakaa kimya kwa muda mrefu, lakini haina maana kwamba hawezi. Kukaa kimya kwa Mungu kusikufanye wewe ujigambe na uongee lugha na kauli fulani za kejeli kana kwamba Mungu hayupo. Unaabudu kinini hicho kiko tu kimya, tunakupiga, tunaua mtoto wako, tunaua washirika wako, tunachinja kama mbuzi tu. Ni Mungu hayuko kwanza, mbona hatufanyi chochote? Kukaa kimya kwa Mungu kusikufanye ufanye kufuru unazotaka. Ikumbukwe kwamba hata kama akikaa kimya bado yupo, na ikumbuke kwamba kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, bila kujalisha unaamini au hauamini, bila kujalisha unakubaliana na ukweli kwamba Mungu ndiye mamlaka iliyo juu ya yote au haukubaliani nayo, bila kujalisha. Lakini wewe jua tu kwamba uhai wako na pumzi yako haiko mikononi mwako. Yuko mtu anayemiliki pumzi yako, na hata ukawafanya vyovyote watu wanaojiita watu wa Mungu, ukawafanyia kejeli yoyote, ukawafanyia ukatili, unyama wowote, lakini bado mwisho yote we mwenyewe roho yako inakushuhudia ya kwamba yuko mhukumu wa haki ambaye siku moja utasimama mbele yake na utatoa hesabu ya hukumu hiyo. Narudia tena kuambia, damu ya mwenye haki haiwezi kamwagika bure.
Damu ya mwenye haki haiwezi kamwagika bure. Unaweza ukamwaga damu ya wahuni wahuni wanaopita mitaani, unaweza ukamwaga damu sijui za akina sijui Roma Mkatoliki sijui nani, unaweza ukafunga kina Zumaridi, lakini mwenye haki hata ukimtia gerezani, mara nyingi sana huwa ni njia ya kumwinua akatokee juu zaidi. Naam, hata kama ukamtoa gerezani ukamkata kichwa kama Yohana Mbatizaji, bado hatima yake itakuwa ni hatima kubwa, hatima yenye heshima. Jina lake litabaki kuwa ni jina linalodumu, litabaki kuwa ni jina lenye mshindo linalosababisha na kupelekea ukombozi wa milele duniani. Mwenye haki, mwenye haki, mwenye haki, nakwambia, chezea viumbe wengine, usichezee kiumbe anaitwa mwenye haki. Chezea viumbe wenye haki za kukamlia sadaka, chezea viumbe wenye haki za kukusanyia waumini na kupata utajiri, kununua magari, kujenga nyumba za kifahari mjini. Usichezee mwenye haki, haki kabisa ambayo mbingu zinamjua hata kama zikikaa kimya. Mimi nikwambie, yako mazingira mbingu ziwezi kukaa kimya. Mungu anaweza kukaa kimya, lakini si kana kwamba hajui kuwa huyo ni mtu wake, si kana kwamba hajui kuwa huyo mnayemtesa, mnayempitisha kwenye madhila na madhara mbalimbali, kuwa huyo ni mtu wake. Mungu anaweza kawa anajua, lakini anaweza kawa tu amekaa kimya. Kufuru ambazo mnazitenda tena na tena, kufuru hizo huko wakati zinaweza ikafika machoni pa Mungu, na Mungu akasema imetosha, mmewaua wenye haki wangu, imetosha, mmewatesa, mmewasulubisha, imetosha. Na baadaye akapelekea madhara na madhila kwenye mili, kwenye maisha yenu na kwenye familia yenu kwa namna kadha wa kadha wa kadha. Usijione kuwa umefanikiwa, umewin, umefanikisha kwa kumtesa mwenye haki. Damu ya mwenye haki haiwezi kamwagika bure. Damu ya mwenye haki, machozi ya mwenye haki, mateso ya mwenye haki anavyolia na kuumia hayawezi yakamwagika bure. Kweli uko wakati Mungu au mbingu zitakaa kimya. Kweli uko wakati itaonekana ni kama Mungu naye mwabudu ni Mungu mwehu tu, ni Mungu bangi, mbona amekaa kimya? Tumekufanyia hili, tumeua mtoto wako, tumefanya hiki. Sio kane ukaja kunitafuta, sasa nani kwani amesema mtoto wa Mbarikiwa, ataja nani ameua? Mimi sijui. Mimi sijui, ila ninachojua tu ni kwamba iko nafsi ya mwanadamu inayojua imefanikisha mpango huo. Hata na mimi mkiniua sawa, ninachojua wote tutasimama mbele ya kiti cha mhukumu haki, na kila mmoja atatoa hesabu ya yale aliyoyafanya, iwe yalikuwa sahihi kiwango gani. Kila mmoja atatoa hesabu, kwa sababu isho yote hatuyaongea kwa sababu tu tumependa kuwasingizia watu. Hapana, tunaongea haya ni uchungu. Alimadamu mmemfanya hivyo mti mbichi, hata kwangu mimi mti mkavu mnaweza. Alimadamu mmemfanya hivyo baba yangu Mbarikiwa, hata mimi mnaweza kunifanya hata zaidi ya hayo. Kama mmefanya hivyo kwa mti mbichi, itakuwaje kwangu mimi mti mkavu? Kama mmemuua mtoto wake, mimi sina mtoto, lakini mtaniua mimi mwenyewe. Mimi ninachojua ni kwamba alimadamu sitapiga kelele, nitakufa kinyumbu na nitakufa kama mbwa wa vilabuni, nitakufa kama kondoo anavyochinjwa. Ni heri nife kama nguruwe au kama mbuzi nikiwa napiga kelele. Nasema hivi, damu ya mwenye haki haiwezi kamwagika bure. Damu ya mwenye haki, machozi, maumivu ya mwenye haki hayawezi yakawa bure. Ni lazima uko wakati mbingu zitavumilia na zitachoka, zitasema sasa mmefanya jeuri na kejeli na matukano juu ya watu wangu, imetosha. Nawaambia huko wakati mbingu zitasema imetosha, na mtashuhudia mapigo ambayo Mungu atashuhudia na atapeleka kwenye miili yenu na familia zenu. Damu ya mwenye haki haiwezi kumwagika bure. Yako mazingira, damu ya mwenye haki ilimwagika na ilikuwa ukombozi kwa watu, lakini waliofanikisha mpango wa damu ya mwenye haki imwagike hawakuwa salama. Yako mazingira, akina Yuda Iskariote walipokea vipande 30 vya fedha. Walipopokea vile vipande wakafanikisha mpango wa Yesu kukamatwa. Lakini hata Yesu alipokufa, vile vipande 30 vya fedha hazikuwa ni fedha ambazo waliweza kula. Mimi naongea kwa sababu najua Mwafrika ukimpa hela ana uwezo mkubwa wa kumuua Mwafrika mwenzake. Yaani sisi Waafrika kinachotuua sio wazungu, kinachotuua Afrika ni Waafrika wenzetu wenye roho mbaya, anayekuja kututegea sumu, anayekuja kutupulizia perfume yenye sumu, anayekuja kuweka sumu kwenye chakula, kwenye maji, kwenye nini, kwenye kitu chochote. Watu wanapatikana wamekufa katika postmortem, wanapatikana wana food poisoning, Wanapatikana wameathiriwa na vitu mithili ya sumu. Anayeweka ile sumu sio mzungu, amna, ni Mwafrika, anapangwa, anapewa hela. Yaani Mwafrika akishapewa hela inakuwa kiumbe katili zaidi ya jambazi yote, katili sana, katili, mwenye roho mbaya, hatari. Mimi naongea, linda sana cheo chako, linda sana cheo chako, lakini uko wakati utajua ya kwamba kumtesa, kumuumiza mwenye haki, kumtesa, kumuumiza mwenye haki si kitu cha fasheni. Yaani tutaongea mpaka uliyefanya kitendo hicho ujue ubaya sio kitu ambacho ni fasheni. Ili kama kutua mtuue wengi mpaka damu yetu ilie Mungu asikie mbinguni ya kwamba watu wenye haki kama watauawa kwa sababu ya kuongea uovu kwenye jamii, basi watakaouawa ni wengi, zitamwagika damu za watu wengi. Mtaua mpaka mtachoka kuua. Hatuko tayari kukaa kimya na tufe kinyumbu ati uovu unaendelea na tukae kimya kwa sababu mtamwaga damu ya mwenye haki. Na tena, damu ya mwenye haki haiwezi ikamwagika bure. Damu ya mwenye haki haiwezi ikamwagika bure. Damu ya mwenye haki haiwezi ikamwagika bure. Fanikisha mpango wote, fanya jitihada zozote. Hata mimi ninavyoongea, narudia tena kuongea, niko Kigamboni Geza Juu. Ukitoka ofisi ya manispaa pale, usinitafute, ulizia kikosi kazi cha Injili utanipata. Mimi navyoongea na waruhusu mje, mtumeni mtu wenu anifanye chochote. Akitaka kunitegea sumu anitegee, akitaka kunipiga risasi anipige, lakini pia akitaka kunifunga gerezani idadi ya miaka yoyote anifunge, lakini siko tayari kukaa kimya na kuona uonevu unaendelea kwenye jamii. Kwa kuwa Biblia ninayosoma mimi ilinipasa ninavyoona uonevu unaendelea kwenye jamii, ninavyoona mtu anajigamba na kusema ni mimi ndo niliyefanikisha mpango wa kuua mtoto wako, anajigamba mbele ya babangu. Mimi nasema wokovu sio mtoto wangu mimi, lakini ndugu yangu. Utu kabisa ni kuona mwenzako anapoonewa unaongea. Utu kabisa sio kuona mwenzako anaonewa unakaa kimya. Naongea damu ya mwenye haki. Hata Mungu akikaa kimya siku nyingi haiwezi kamwagika bure. Hata Mungu akikaa kimya siku nyingi haiwezi kamwagika bure. Niliongea na nitarudia kuongea. Vyeo vyenu, viti vyenu mnavyokalia, mamlaka mnazolinda na kusema tusingetosha kwenye mamlaka hizo kama tusingefanikisha mpango wa kuua mtoto wako, kama tusingefanikisha mpango wa kumwondoa uhai wake. Nasema hivi, viti hivyo, vyeo hivyo, uko wakati ambao havitakalika, uko wakati ambao mtahitaji kutoa roho. Mtatafuta ninyi wenyewe namna za kutoa roho na muondoke duniani. Patakuwa pachungu sana, patakuwa pachungu sana, pachungu sana, pachungu sana, pachungu sana, pachungu sana, pachungu sana sana. Na naongea haya nikiwa na uchungu na kusema, kabla hata mjamuondoa babangu, niondoeni kwanza mimi, kwa kuwa sioni maisha mengine yoyote bora kama nitabaki duniani babangu hayuko. Yale leo kwa naongea ndiyo ambayo nitayaongea, yale ambayo atatoa uhai wake ndiyo ambayo nitayaongea, na atatoa uhai wangu pia, kwa kuwa mimi sina mtoto, mimi sina mke. Najua mtu ambaye nitakuwa natakiwa kabisa, most wanted ni mimi mwenyewe. Nami nasema iwe iwavyo, iwe iwavyo, iwe iwavyo, kwa njia yoyote apotee, kwa njia yoyote afe. Mimi nasema mbele, nasema kwa njia yoyote apotee. Nitaongea mara mbili yake. Yaani kama sasa hivi natoa klipu 2, 3, 4 kwa siku, nitatoa klipu 10 kwa siku. Nitabadilisha tu title, nitaongea, nitasoma maandiko, nitafafanua. Nasema uovu itakuwa sio fasheni. Labda mniondoe mimi kabla yeye, lakini vinginevyo nitaongea uovu utakuwa fasheni. Nitaongea hata wasiposikia watu, nitatangaza mabarabarani, nitabeba spika, nitatembea kwenye masoko, nitatangaza. Haiwezekani tuwe na nchi ambayo viongozi wanafanikisha mipango ya kuua mtoto wa mtu na wanajigamba kwamba ni mimi ndio niliyefanikisha kuua huyo mtoto ili nikupunguze spidi. Nitatangaza masokoni, nitatangaza ili tujue hatuwezi tukawa na watu kama hawa na wanabakia kwenye madaraka. Watatuua wengi, hawana uchungu na wananchi wao. Tunachaguaje watu kama hawa? Hata kama sio wao waliochaguliwa, tuliowachagua wameteuaje watu kama hawa wakae kwenye mamlaka? Watu kama hawa wanaweza wakafanikisha mipango ya kumuua sio mtu mmoja, kwa watu wengi, kwa kuwa wao hawana uchungu na wala hawana moyo wa uzalendo juu ya nchi yao. Tunawekaje watu kama hawa kwenye mamlaka? Nasema nitapiga kelele, Iwe labda nitaondolewa, lakini la sivyo nitapiga kelele, nitabeba spika, nitazunguka maskoni, nitazunguka Kariakoo, feri, wapi kokote nitazunguka kutangaza. Haiwezekani tuwe na viongozi wa serikali ambao wao wanafanikisha mipango ya kuua watu na serikali, kinachoitwa serikali kinakaa kimya. Haiwezekani. Wameua kwa kukusudia, sio kwa bahati mbaya, kwa kukusudia, kwa makusudi, kwa mipango thabiti. Haiwezekani tuwe na watu kama hao na serikali ikakaa kimya. Vinginevyo mimi mniondoe duniani, kwa kuwa Biblia inayosoma wako watu ambao ulimwengu haukustahimili kuishi nao, waliondolewa duniani kwa sababu walionekana wanaharibu hali ya hewa duniani. Ni heri niondolewe duniani, niwaache mwendelee kupiga mwingi, mimi nikiwa sipo, sio nikiweko hai. Nasema sio nikiweko hai, sio nikiweko hai. Damu ya mwenye haki haiwezi kumwagika bure. Damu ya mwenye haki haiwezi kumwagika bure. Naongea huenda leo naona najiamini, lakini nasema damu ya mwenye haki ikimwagika, haya ninayoongea, ukali huu nilionao kwa sababu na uchungu. Inawezekanaje mtu usababishe kifo cha mtu na ujigambe? We ni nani wewe? We ni nani? We ni nani wewe? Uhai wako uko mikononi mwa Mungu. We ni nani? We ni nani? We ni nani? Mwanadamu, mwanadamu unayekula chakula unaenda chooni, mwanadamu ambaye usipokaa masaa kadhaa unanuka, mwanadamu ambaye usiposugua meno unanuka. We ni nani ujigambe? Unajigamba kwa sababu ya kacheo, kamshahara na uwezo wa kukua uwa sasa uone utakachofaidika na uwezo. Unajigamba kwa sababu ya cheo, kwa sababu ya mshahara, kwa sababu ya nafasi fulani. Nafasi mlipewa ili muue watu, nafasi mlipewa. Damu ya mwenye haki haiwezi kumwagika bure. Uchungu nilio nao siwezi nikamaliza kuongea, lakini naongea hivi na ninawaahidi damu ya mwenye haki itakavyomwagika nitaongea mara 5 mara 10 ya hivi, kama sio siku moja basi mbili, baada ya damu ya mwenye haki kumwagika. Na mimi sitakuwepo duniani, sitakuwepo. Vinginevyo nikiwepo nitapachafua hapa duniani, hapa duniani nitapachafua. Hii nchi itachafuka kwa maneno nitakayoongea. Nasema labda kama sitakuweko duniani, nikiweko duniani damu ya mwenye haki ikishamwagika, hii nchi nakwambia nitapachafua. Yani nitapachafua, ni heri huo msiba unavyozika na mimi niwe nimeshakufa. Vinginevyo anasema nitapachafua hapa duniani. Kristo pamoja nawe. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliaye kutoka nyikani. Itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Naye ni heri mtu yule atakayeteswa, atakayefungwa, atakayefiwa na kuumizwa kwa ajili ya jina la Bwana, apate kumpumzika baada ya taabu zake. Maranatha, manake Yesu yu karibu kuja na hii dunia i karibu na kutoweka. Amen.